Kesi iliyofunguliwa Mahakama ya Afrika Mashariki ilikuwa ina malengo kadhaa. Moja, ilikuwa ina lengo la kupinga sheria ya mabadiliko ya vyama vya siasa, mabadiliko namba 1 mwaka 2019. Ilikuwa inaangalia mabadiliko hayo ya sheria ya vyama vya siasa dhidi ya mkataba wa Afrika Mashariki, lakini kuangalia kwa namna gani hayo mabadiliko hayo yanaingilia uhuru wa vyama vya siasa kufanya siasa, yanaingilia uhuru wa vyama vya siasa kujumuika, lakini pia kwa namna gani wanakiuka utawala bora au utawala wa sheria. Kimsingi hukumu kuna baadhi ya vifungu ambavyo vimeainishwa kwenye hukumu hiyo. Mahakama imegundua kwamba kwa kiasi kikubwa sheria hiyo inakiuka mkataba wa Afrika Mashariki kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, mahakama ile imeangalia iwapo ina mamlaka kusikiza hiyo shauri. Kwa hiyo mahakama ikajiridhisha kwamba ina mamlaka ya kusikiza shauri ya namna hiyo. Lakini cha pili, ikaangalia vifungu ambavyo sisi tulikuwa tunavipinga je, vinakiuka mkataba wa Afrika Mashariki. Mahakama ikaona baadhi ya vifungu vinakiuka mkataba wa Afrika Mashariki, kama vifungu ambavyo vilikuwa vinampa mamlaka msajili wa vyama vya siasa kusimamia chaguzi za ndani za vyama. Mahakama ilisema hapana, mamlaka hayo ni makubwa sana, yanaingilia utendaji wa vyama. Lakini vifungu ambavyo vinampa mamlaka msajili wa vyama vya siasa kusimamia elimu ya uraia kwa vyama vya siasa, mahakama imesema hapana, vyama vya siasa vinapaswa kujitolea elimu ambayo inaendana na wao na malengo yao, lakini sio msajili wa vyama vya siasa kuwa na mamlaka ya kuidhinisha na kuzuia mafunzo ya raia ya vyama na wanavyama vyama vya siasa. Lakini pia ikaangalia sheria ya vyama vya siasa ambayo inasema ili mtu aweze kusajili chama cha siasa ni lazima awe Mtanzania na wazazi wake lazima wawe Watanzania wote. Mahakama ikasema hii ni ya kibaguzi, inabagua kati ya Watanzania ambao wazazi wao wote ni Watanzania wa kuzaliwa, lakini pia inabagua Watanzania wengine ambao aidha mzazi mmoja au mwingine sio Mtanzania. Lakini pia mahakama ikaenda kuangalia vifungu ambavyo vilikuwa vinakataza vyama vya siasa kuwa na ulinzi. Mahakama imesema hapana, vifungu hivyo viko vipana sana na kiasi kwamba kazi ya ulinzi iachie jeshi la polisi na kazi zake za ulinzi na usalama, lakini vyama vya siasa viendelee kuwa na haki ya kuwa na watu wao wa kuwalinda wao. Lakini yani hivyo ndio miongoni mwa vifungu ambavyo mahakama imeona vinakiuka mkataba wa Afrika Mashariki, japo na vingine vipo vingi tu ambavyo vinaonekana vinakiuka kutokana na hilo, ikiwemo na kulazimisha vyama vya siasa lazima vinavyosajiliwa vyama vya siasa vyote vina lengo la kukuza umoja wa Tanzania, yani tuseme union, ule muungano. Lakini kuna vyama vingine ambao sera yao sio kukuza muungano, wanasema vyama vyote lazima viwe vina jukumu kuhakikisha kwamba vinaheshimu mapinduzi ya Zanzibar. Kuna vyama ambavyo mapinduzi ya Zanzibar kwao sio kipaumbele. Kwa hiyo unaposema hivyo unakuwa unakiuka uhuru wa vyama vya siasa kufanya siasa.